Haleluya. Karibu sana ndugu wasikilizaji na watazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha live masaa haya na majira haya ya usiku. Ninakualika na nakukaribisha pia uweze kualika wengine. Alika kadiri unavyoweza, alika wengi kadiri unavyoweza. Karibuni sana kwenye kipindi hiki cha live muda huu wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Nashukuru. Ninaona wengi mkipanda hewani, karibu sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu hiki cha live kwa ajili ya kujijenga na kujifunza neno la Mungu. Naomba nikukumbushe kwamba muda huu tunatumia vizuri kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kujifunza hekima za maisha, kujifunza elimu ambayo msingi wake ni neno la Mungu. Haleluya. Hivyo nitumie muda huu kukukaribisha sana. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha live. Karibu sana pia kwenye vipindi hivi kupitia akaunti zetu, akaunti ya YouTube ambayo inapatikana kwa jina la @CFC-Moshono Arusha, na pia unaweza ukaingia kwenye akaunti ya Mwinjilisti 2 utatupata hapo, ama Sauti ya Mtu Aliaye Nyikani. Karibu pia kwenye akaunti ya Charles Sylvester, Charles Sylvester utapata mafundisho yetu hapo. Lakini pia karibu sana kwenye akaunti yetu ya mwalimu na mchungaji David Landa, utapata mafundisho hapo na utapata kujifunza pamoja nasi. Karibu sana, karibu sana mwana wa Mungu, karibu sana kijana, karibu sana binti, karibu sana mama, karibu sana baba, karibu sana bibi na babu. Masomo haya tunayojifunza hayana umri wala hayana ubaguzi kabisa. Zaidi sana pia niseme masomo haya tunayojifunza hayana ubaguzi wa dini, hayana ubaguzi wa kabila, wala hayana ubaguzi wa rangi, hayana ubaguzi wowote. Hatubagui mtu yeyote, hatubagui utaifa, hatubagui mtu yeyote, tunaungana naye. Kwa hiyo karibu sana kwenye masomo haya ambayo hakika tumeshuhudia yakibadilisha maisha ya wengi. Tumeshuhudia yakibadilisha maisha ya wengi na wengi wamefurahia na wengi wanatuma comment, na wewe unaruhusiwa kutuma comment, umejifunza nini, ili tuwajenge wengi, ili tupate nguvu ya kusonga mbele na kumtumikia Yesu Kristo. Tuna furaha, ni vijana tunaendelea kupambana na kufurahia kazi ya Mungu. Hakika kazi ya Mungu ni njema sana. Karibu sana wewe ambao una join, endelea ku like, endelea ku tap tap screen, endelea kualika na wengine pia, ili tuungane wengi kadiri inavyowezekana. Tuungane wengi kadiri inavyowezekana. Haleluya. Basi karibu tulianza somo hili la usiku huu. Ninajua watumishi wengine wataungana nami hapa muda si mrefu. Naamini kabisa wako njiani, tuko kwenye mkesha huu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Leo ninatamani tujifunze na wewe somo linalosema usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Somo hili linamalizia na onyo mwishoni kwamba utajuta. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta. Nimesema kichwa cha somo hicho kwa msisitizo sana, kwa sababu ni onyo ambalo tunapewa mimi na wewe, ni onyo ambalo anapewa mwanadamu yeyote, bila kujali dini, bila kujali umri, bila kujali cheo, bila kujali heshima, bila kujali hali ya alionayo, mazingira aliyopo. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Usijaribu kabisa kumwacha Mungu kwa sababu yoyote ile. Haleluya.
Katika maisha ya wanadamu wana mambo mengi, wanadamu wana mambo mengi sana, ama tuseme wanadamu tuna mambo mengi sana tunayosingizia kwamba ni sababu ya kumwacha Mungu. Kuna mwingine kama alikuwa na shida, basi shida ikiisha anaona kwamba ana sababu ya kumwacha Mungu. Kuna mwingine kama alikuwa na maisha mazuri, basi mambo yakabadilika yakawa magumu, anaona kwamba hiyo ni sababu ya kumwacha Mungu. Kuna mwingine alikuwa maskini, basi pesa imeongezeka imekuwa nyingi, anaona sababu ya kumwacha Mungu. Lakini neno la leo linasema usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta sana. Usijaribu kabisa kumwacha Mungu kwa sababu yoyote ile katika maisha yako. Majuto yake ni makubwa sana na maumivu yake ni makubwa sana. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile kwenye maisha yako. Usimwache Mungu kabisa kabisa kabisa. Ninaposema usimwache Mungu, siache imani. Usijaribu kuiacha imani. Nitasoma maandiko machache hapa ili tuweze kwenda nayo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili ule mlango wa 15 kuanzia mstari ule wa pili. Tutasoma mistari michache kuanzia mstari wa pili, wa tatu na wa nne. Neno la Mungu linasema naye akatoka ili kumlaki Asa, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda na wote Benyamin, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Hapa huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye alienda kumlaki Asa, anamwambia Asa, anamwambia na Benyamin kwamba Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Kumbe Mungu anakuwa pamoja nasi pale ambapo tunakuwa pamoja naye. Ukiwa pamoja na Mungu, Mungu anakuwa pamoja nawe. Neno la Mungu linasema, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu. Nanyi mkimtafuta huyu Mungu ataonekana kwenu. Haleluya. Nanyi wanadamu, yani mimi na wewe, tukimtafuta Mungu ataonekana kwetu. Kumbe kinachohitajika ni kumtafuta Mungu. Na anasema lakini mkimwacha atawaacha ninyi. Lakini mkimwacha Mungu, Mungu atawaacha ninyi. Kwa hiyo kumbe Mungu hatuachi mpaka sisi tumemwacha. Mungu hamwachi mwanadamu yeyote. Ukisikia mwanadamu analia anasema Mungu ameniacha, sio kweli. Mungu hatuachi mpaka sisi tumwache. Anasema mkimwacha Mungu naye atawaacha. Mstari wa 3 neno la Mungu linasema, basi tangu siku nyingi Israeli wamekuwa hawana Mungu wa kweli, wala hawana kuhani afundishaye, wala hawana torati. Israeli walikuwa wamemwacha Mungu muda mrefu, hivyo wakakosa kuhani afundishaye, wala hawakuwa na torati. Maanake waliacha sheria ya Mungu. Torati ni sheria. Nini kilitokea baada ya kuacha torati ama kuacha sheria ya Mungu? Anasema lakini walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao, walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao, walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta akaonekana kwao. Walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao na kumtafuta akaonekana kwao. Hapa neno msiba, walipomgeukia Bwana Mungu wa Israeli katika msiba wao, maanake hawa watu walikuwa na shida, hawa watu walikuwa na hitaji, hawa watu walikuwa wanapita kwenye kipindi ambacho wanamhitaji Mungu, lakini waligeukia miungu mingine, waligeukia miungu ambayo haiwezi kuwasaidia, waligeukia miungu ya ulimwengu, miungu ya dunia hii. Tunaposema miungu ipo mingi sana duniani huko, miungu ipo ya aina nyingi, na watu wengi sana wakipita kwenye shida wanageukia waganga wa kienyeji, wanageukia kwenye nguvu za giza, wanageukia uchawi, wanageukia ushirikina, wanageukia mambo mengi yasiyofaa. Lakini Mungu anasema walipomwacha, ukimwacha anakuacha, ukimgeukia na kumwambia msiba wako, yaani ile shida ulionayo, iwe ni ugonjwa, iwe ni tatizo lolote ulilonalo kwenye maisha yako, ukimgeukia Mungu kwa kumaanisha kwa moyo mmoja, Mungu ameahidi kwamba ataonekana kwako. Mungu anaonekana kwa sababu umemwendea, kwa sababu umemtegemea, kwa sababu umeliweka tumaini lake kwako. Haleluya! Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu na Mungu hataki tumwache.
Hataki tumwache, kwa maana mwanadamu ndio unayetakiwa kumkimbilia Mungu na kumtii Mungu. Hebu jaribu kufikiria mwana wa Mungu, hata pale nyumbani kwa wazazi ambao wana watoto labda watatu wanne, mtoto ambaye ni mtiifu, ambaye akitumwa kwa mfano dukani anakimbia haraka anakuja, akiagizwa kitu anafanya. Lakini kuna mtoto mwingine akiagizwa kitu hafanyi, akitumwa naenda anachukua masaa mengi arudi. Mzazi ataelekeza moyo wake sana kwa yule mtoto mtiifu. Kwa nini huyu mzazi ambaye ni mwanadamu anafanya hivyo? Kwa sababu anaangalia ule upendo wa mtoto na utiifu wa mtoto. Ndivyo Mungu wetu alivyo. Tukimtii na kumheshimu yeye na kumwishia yeye, Mungu hatuachi. Kwa hiyo usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta. Wacha nikusomee pia katika kitabu cha Nyakati wa Pili 24, utasoma kwa muda wako pia. Nyakati wa Pili 24 kuanzia mstari wa 15 mpaka ule wa 20. Nyakati wa Pili 24 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 20. Kwa sababu ya muda nitasoma tu mstari mmoja wa 20 ambao unasema, na roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada. Haleluya. Anasema na roho ya Mungu ikamjia Zekaria mwana wa Yehoyada. Huyu Zekaria ni mwana wa Yehoyada kuhani, ambaye huyu Yehoyada alikuwa ni kuhani. Naye akasimama juu ya watu akawaambia, Mungu asema hivi. Akasimama juu ya watu na akawaambia, Mungu asema hivi, kwani ninyi kuziarifu amri za Bwana? Kwa nini ninyi watu mmeziarifu amri za Bwana, ama mmeziacha sheria za Bwana? Kwa nini? Anawauliza, kwa nini mmeziacha njia za Bwana? Ama kwa nini mmeziacha amri za Bwana? Kwa nini mmeacha maagizo ya Mungu? Anawauliza, kwa nini mmeacha amri za Bwana? Akawauliza hawa watu, anasema hata msiweze kufanikiwa. Mmeziacha amri za Bwana, mmeziharifu amri za Bwana, hata msiweze kufanikiwa. Ni kweli kabisa, umemwacha Mungu, umekimbia, umeenda kwenye njia zako, unakimbizana. Wengine wanasema nakimbizana na maisha, napambana, yeye niko kwenye harakati, mishemishe mingi mjini, lakini umemwacha Mungu ukakimbizana, mbona hujafanikiwa? Anauliza, mmemwacha Mungu, mmeziacha amri za Mungu, mbona hamjafanikiwa? Hata hayo mafanikio mnayotafuta, mbona hamjayapata? Hata hicho mnachokitafuta mbona hakijawafaa, hakijawafikisha popote? Kwa sababu ya kumwacha Mungu. Sikiliza neno hili linavyosema, kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Kwa kuwa mmemwacha Bwana, yeye naye amewaacha ninyi. Nani kaanza kumwacha mwingine? Ni mwanadamu amemwacha Bwana, ni mwanadamu amemwacha Mungu, naye Mungu amemwacha mwanadamu. Kwa hiyo ukimwacha Mungu, Mungu atakuacha. Haleluya. Ndio maana somo letu linasema usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta. Utaona matokeo yake, matokeo ya kumwacha Mungu. Hapa tunajenga msingi kwenye neno linalosema kwamba usimwache Mungu. Uone umuhimu wa Mungu, uone nafasi ya Mungu, uone ni kitu gani ambacho unaweza ukalinganisha na Mungu. Hakika hakuna, kwa sababu hakuna chenye thamani cha kufanana na Mungu, hakipo kabisa katika maisha ya mwanadamu. Hivyo usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile. Hao walimwacha Mungu naye Mungu akawaacha. Walipomwacha Bwana naye Bwana akawaacha. Haleluya. Walimwacha Bwana naye Bwana akawaacha. Matokeo yake ni mabaya sana. Matokeo yake ni mabaya sana. Angalia katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 8, tutasoma kwenye Kumbukumbu la Torati 8 ule mstari wa 11 mpaka 18. Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 mpaka 18, lakini hatutasoma maandiko yote. Uone kwamba hatuna sababu yoyote ya maana inayoweza kutufanya sisi wanadamu tukaweka kisingizio cha kumwacha Mungu. Hatuna sababu yoyote. Mwanadamu huna sababu yoyote kabisa kabisa. Haleluya. Huna sababu yoyote ya kumwacha Mungu. Hakuna sababu yoyote ya maana. Nimesema hivi, usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote, Hata wewe unayepita kwenye wakati mgumu, wewe uliye mgonjwa sasa hivi, wewe ambaye najua kwamba umetafuta kazi muda mrefu, umetafuta maisha mazuri muda mrefu, umetafuta afya muda mrefu, ukaona kama Mungu hayupo, ukamkatia tamaa Mungu, ukaona kwamba ni vyema ukamwacha Mungu. Nataka nikwambie hiyo sababu ni ndogo sana kumlinganisha na Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Endelea kualika wengine, naona bado wanaingia. Karibu sana wale mnaoingia sasa hivi. Karibuni sana, ungana nasi kwenye kipindi hiki kizuri. Somo letu linasema usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile kwenye maisha yako, utajuta. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile kwenye maisha yako, utajuta. Haleluya. Mwanadamu hajapewa sababu yoyote, hatuna sababu yoyote iliyo ya maana ambayo inatupa kumwacha Mungu. Hata kama ni kipindi kigumu namna gani, usimwache Mungu. Tukiongelea tu magumu, mwingine anaweza kusema tunakiri magumu tu, magumu tu kila wakati. Ninaamini hata mazuri pia tumeonywa. Sikiliza katika Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia ule mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Jihadhari, jihadhari. Hii ni tahadhari inatolewa. Jihadhari. Ndio maana nimesema usimwache Mungu kwa sababu yoyote, utajuta. Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari wa 11. Biblia inasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa nini? Anasema kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Usije ukamwacha Mungu ukaziacha amri zake, ukiziacha sheria zake ninazokuamuru hivi leo. Usije ukamwacha Mungu kwa sheria yoyote ile ambayo umeamuliwa katika maandiko matakatifu. Anasema angalia, utakapokuwa umekula wewe hapo, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, anasema na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika Misri, katika nchi ya Misri, maana katika nchi ya teso, katika nchi ya shida, katika nchi ya mateso ambayo wale wana wa Israeli walikuwa utumwani. Anasema usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Anasema katika nyumba ya utumwa huko alikokutoa, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Amesema utakapokula na kushiba, sio tu kula, kula na kushiba. Watu wengi wanasema ni muabudu Mungu kwa sababu gani? Yaani niende kanisani, niende kwenye maombi, niende kwenye mkesha usiku kama saa hizi, saa 6, saa 7. Nasema niende kanisani kufanya nini? Tajiri ana pesa, anaweka roho yake na maisha yake kwenye fedha. Ni kweli kabisa umepewa fedha na Mungu. Inawezekana umepata kwa njia unazozijua ambazo nikisema umepewa na Mungu unashangaa, lakini nataka nikuambie ukumbuke kwamba dunia na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mwanadamu anakitoa nje ya dunia. Kama dunia na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali ya Bwana, tunakubaliana hilo. Maanake hakuna chochote ambacho mwanadamu atakitoa nje ya dunia, kwa sababu mwanadamu anaishi duniani. Haleluya. Kwa hiyo ameonya kwamba utakapokula na kushiba, utakapokuwa na mifugo mingi itakapokuwa imeongezeka, fedha yako itakapoongezeka, dhahabu itakapoongezeka, utakapokuwa na hazina ya kutosha, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Usije ukamsahau, sio kwenye shida. Watu wengi wanasema nimeomba mtoto miaka 20 sijapata, huyu Mungu ni wa nini? Hapana, hata aliye na watoto, utakapokuwa na watoto wengi usije ukamsahau Mungu. Utakapokuwa na fedha nyingi usije ukamsahau Mungu. Utakapokuwa umekula na umeshiba usije ukamsahau Mungu. Na unaambiwa pia utakapokuwa una fedha ya kutosha na dhahabu ya kutosha usimsahau Mungu wako. Kwa nini? Neno la Mungu linaendelea, anasema mstari wa 15 anasema aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, Nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Usije ukamwacha huyu Mungu aliyekuongoza katika nchi ya jangwa. Watu wengi wakisikia jangwa wanafikiria Israeli kule, wanafikiria jangwa labda la Kalahari, wanafikiria majangwa ya dunia haya. Nataka nikwambie kuna watu wengi ambao wanaishi katika jangwa sasa hivi. Upo kwenye wakati mgumu, huna kazi. Upo kwenye wakati mgumu, binti huna mume, kijana huna mke. Upo kwenye hilo ni jangwa lako sasa hivi. Binti unatamani kazi nzuri, upate kazi yenye mshahara mzuri. Hilo ni jangwa sasa hivi, unapita kwenye shida. Huna usafiri mzuri, huna nyumba nzuri. Hilo ni jangwa, unapita kwenye jangwa. Mungu anasema utakapopita kwenye hilo jangwa, utakapovuka, usimsahau huyu Mungu aliyekuongoza akakuvusha kwenye hilo jangwa. Jangwa ambalo lina kiu, halina maji, akakutolea maji kwenye mwamba. Manake kipindi ambacho wewe ulikuwa huwezi kula vitu vinono, huwezi kunywa kinywaji kizuri, huwezi kupata maji, unakunywa maji labda ya kisima tu, huwezi hata kununua maji ya kunywa, nyumbani kwako hakuna bomba. Mazingira magumu, hilo ni jangwa, ni dhiki hiyo ambayo ilikuwa imekupata. Lakini utakapovuka kwenye hilo jangwa, usije ukamsahau Mungu. Ndio maana somo letu linasema usimsahau Mungu, usimwache Mungu, usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, yoyote ile. Hakuna sababu yoyote inayoweza kukupa uhalali wa kumwacha Mungu. Acha tuendelee kusoma neno hili, nasema aliyekulisha jangwani kwa maana wasioijua baba zako, apatae, anasema apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Anasema huyu Mungu alikulisha katika jangwa. Hapa tunaongelea wana wa Israeli walilishwa katika jangwa, lakini nazungumza na wewe hapo. Ni kweli kabisa upo kwenye hali ngumu, lakini hujafa. Hicho unachokula Mungu anakupa hicho ili uvuke. Anakupa ule hicho unachokula ili uvuke. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana kabisa Mungu asingekupa ungekufa, usingekuwepo. Sasa kwa sababu upo, huna sababu yoyote ya kumkataa Mungu na kumwacha Mungu, kwa sababu yeye ni Baba, anakupa kile ambacho kinakufaa kwa wakati huu. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, ndugu, utajuta. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Shalom, shalom. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile katika maisha yako, maana utajuta. Haleluya. Mstari wa 17 anasema, hapo usiseme moyoni mwako nguvu zako na uwezo wako. Nitarudia mstari wa 17 anasema, hapo usiseme moyoni mwako nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Hapo usiseme moyoni mwako, usijisemee ndani ya nafsi yako, usianze kujisemea, kujidai kwamba nguvu zangu na mkono wangu ndivyo vilivyonipatia utajiri huu. Utakapokuwa na utajiri mwingi, utakapokuwa na hadhi na heshima na cheo na maisha mazuri, usije ukasema ni nguvu zangu zimenipatia. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kumbe hata ukiwa tajiri, ukiwa kwenye hali nzuri, huna sababu ya kumwacha Mungu. Hiyo sio sababu ya kumwacha Mungu. Ukakumbuka kwamba Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata huo utajiri. Hiyo ni Kumbukumbu la Torati ule mlango wa 8 mstari wa 18. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Anasema ili afanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Afanye agano lake imara. Mungu anapokupa chochote kile, anaimarisha agano lake. Mungu chochote anachokupa kwenye maisha yako, hali yoyote anayokupitisha, anaimarisha agano lake. Haleluya. Hata shida, Mungu akikupa shida anakupika. Hakuna mwanafunzi anaivuka bila kupata mtihani, bila kufanya mtihani akaenda tu atoke darasa la kwanza aende chuo, hayupo. Kwa hiyo Mungu anapokupitisha kwenye mitihani hiyo anakuimarisha. Haleluya. Ninaona watu wengi wanaendelea kujoin. Karibu sana. Join nasi kwenye neno hili zuri kwenye wakati huu ambao tunaendelea na somo hili. Haleluya. Mungu anatupa mahitaji kulingana na wakati tulionao. Kwa Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajiona kama Mungu amekupa mali kidogo, mbona mimi Mungu amenipa pesa kidogo, mbona amenipa mali kidogo, wenzangu tunaolingana nao umri wamenizidi, wengine ambao nawazidi umri wana mali nyingi, wengine ambao nawazidi umri wana elimu nzuri, wengine nawazidi umri wana kazi nzuri. Nataka nikwambie, Mungu anajua idadi ya siku zako zilizobaki duniani na anajua idadi ya siku za huyo unayemtamani zilizobaki duniani. Haleluya. Kuna siku utahudhuria kwenye msiba wa huyo uliyekuwa unamtamani. Mungu anakuambia, je, unatamani ufe wewe? Mimi nakwambia kabisa utasema hapana. Lakini leo hii unatamani kuwa kama yeye. Mungu hajakupa hicho unachokitamani kwa sababu anajua wewe bado una package ndefu. Amempa huyo hicho alichompa kwa sababu anajua huyu jamaa imebaki tu miaka 8 mbele, ngoja ale kidogo hapa katikati, aenjoy maisha kidogo. Lakini wewe inawezekana bado miaka 30, 40 mbele, bado miaka 50 ya kuishi mbele. Kwa hiyo wewe una nafasi ya kubarikiwa na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile katika maisha yako. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Haleluya. Mwana wa Mungu, nikwambie tu, huna sababu yoyote ile ya maana ya kumwacha Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta. Utajuta, utajuta. Maumivu yake ni makubwa sana. Ni sawa na mtu ambaye ameotesha mti, ule mti umeanza kufikia kutoa maua, anaung'oa, anasema huu mti maua yake hayajakomaa haraka, ngoja niung'oe alafu nioteshe mti mwingine. Umeotesha mti, mti umetoa maua, mwezi wa kwanza, wa pili unasema maua yake yamechelewa kukomaa. Kwa hiyo sasa ili nipate matunda haraka haraka, ngoja niung'oe huu mti nioteshe mti mwingine. Nataka nikwambie hiyo ni safari kubwa sana na ngumu unajianzishia. Kwa hiyo kwa Mungu ni sawa na hiyo. Hapo ulipo umepiga hatua katika kumtumikia Mungu, ama kwa kujua ama kwa kutokujua. Usije ukarudi nyuma ukaenda kujiunga na uharibifu wa dunia, ukajiunga na Freemason kwa sababu unatafuta fedha, ukapata fedha ya mateso, wakati Mungu amekupa uhai na amelinda agano lake na wewe, kwa sababu kitambo sio kirefu anaenda kukubariki. Haleluya. Basi nitakusomea pia andiko jingine. Kumbuka haya tunayojifunza yamejikita katika msingi wa neno la Mungu. Tunasema usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, usimdhihaki Mungu kwa sababu yoyote ile, usiache imani kwa sababu yoyote ile, utajuta, utajuta. Hayo mapito unayopitia wengine ukiwapa, hakika watakushangaa, watasema mbona huna mapito? Kama ni kudaiwa, wewe sio wa kwanza. Watu wamedaiwa mpendwa, watu tumedaiwa, watu tumefika mahali ambapo watu waliacha kupiga simu. Unapiga simu kwa marafiki wenye fedha hawapokei. Nataka nikwambie waache, usihangaike. Watu wakikutenga usihangaike, mwangalie Mungu. Watu wakikuibia usihangaike, mwangalie Mungu. Watu wakichukua haki zako usigombane nao sana. Hukumu ni ya Bwana. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Sio kajitenga na Mungu ukaona kwamba Mungu amekukosea. Mungu hajakukosea. Mungu hajakukosea. Angalia Yesu akiwa msalabani akasema, kabla ya kwenda msalabani akasema, kwa sababu ya maumivu yale, alikuwa kwenye kipindi kigumu ambacho hakielezeki. Akasema, Baba yangu, natamani kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Yaani alikuwa anatamani asipite kwenye yale maumivu. Najua maumivu wakati fulani yanahangaisha moyo. Najua watu wengine wanapitia kwenye wakati mgumu mpaka kiasi kwamba anaona kwamba kila alichokuwa anakitarajia kukipata ni kama kimechelewa. Biblia katika Mithali 12:13 pale anasema kilichotarajiwa kikichelewa moyo huumia. Kilichotarajiwa kikichelewa moyo huumia. Ni kweli kabisa, moyo huumia. Lakini mithali hiyo inakwambia linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo usije ukasahau tu kuangalia kilichotarajiwa kimechelewa, lakini pia kumbuka kwamba safari yako ya maisha ni ya maana sana ukiulinda moyo wako. Haleluya. Karibuni sana, naona watu mna join wengi. Ninamuona Ramson, karibu sana Ramson kutoka Kutoka Shinyanga, rafiki yangu, nakumbuka miaka mingi kama sijakosea. Ali, karibu sana. Kurusumu, karibu sana, karibu sana join. Naona wengi mkijoin. Endelea kujoin, endelea kutap tap screen, endelea kushare na wengine. Tunajifunza somo hili ama onyo ambalo tunapewa usiku huu wa leo ama muda huu kwamba usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta kwenye maisha yako. Hivyo ninaamini kabisa somo hili litakuwa sababu ya wewe kusimama imara. Yakobo 4, Yakobo 4. Tuangalie kitabu cha Yakobo mlango wa 4 na mstari ule wa 7 mpaka wa 8. Yakobo 4 mstari wa 7 hadi ule wa 8. Natamani kuweka mkazo kwenye mstari wa 8 tu, lakini 7 mpaka 8 tafaa sana. Haleluya. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Yakobo 4 mstari ule wa 7 mpaka wa 8 anasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumbe majaribu yanaweza kuwa mengi sana kwenye maisha yako. Yapinge hayo majaribu. Mkatae shetani naye atakukimbia. Pingeni shetani naye atawakimbia. Mtii Mungu. Haleluya. Mtii sana Mungu, mkatae shetani naye atakukimbia. Mkataeni shetani naye atawakimbia. Lakini nimesema naweka mkazo katika mstari wa 8, Yakobo 4 mstari ule wa 8 ambao unasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Kumbe wewe ukimkataa Mungu automatically umemfukuza Mungu kwenye maisha yako. Na kama umemfukuza Mungu kwenye maisha yako, umefukuza afya kwenye maisha yako, umefukuza amani kwenye maisha yako, umefukuza furaha kwenye maisha yako, umefukuza maisha marefu, umefukuza vyote ambavyo vya maana kwa Mungu. Hivi fedha, sijui vitu vya kushikika hivi havina maana. Ni matajiri wangapi leo hii hawali vitu vyenye sukari, wanaambiwa wana pressure, wana sukari. Kwa sababu ya nini? Umekosa kitu cha maana cha msingi sana ambacho ni afya yako. Nataka nikwambie, mtafute sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Biblia inasema katika Zaburi ya Ayubu 22 mstari ule wa 21, anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Lakini ukumbuke toka katika Yakobo 4 mstari wa 8 anasema mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Karibieni Mungu, mkaribie Mungu mpendwa, mkaribie Mungu rafiki yangu, mkaribie Mungu besti yangu, mkaribie Mungu kijana wa kike, wa kiume, mkaribie Mungu naye atakukaribia. Mungu anatuonyesha kwamba kumbe pendo ni pande mbili. Pendo la Mungu ni pande mbili. Tukimkaribia anatukaribia, tukimkimbia basi yeye hana namna ya kufanya, anaona tu ni mtoto mwenye kiburi, anakuacha. Huna sababu yoyote, anasema, ya kumwacha Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, kwa kisingizio chochote kile, kwa mapito ya namna yoyote ile, usimwache Mungu. Kama ni kulala njaa, watu wamelala njaa. Kama ni kunyeshewa, watu wamenyeshewa. Kama ni kufukuzwa kwenye nyumba ya kupanga, watu walishafukuzwa. Kama ni kuchelewa kuoa, watu wameshachelewa na wakapata shida, lakini mwisho wa siku Mungu aliwawezesha akawainua. Kama ni kuchelewa kuolewa, wengi walichelewa kuolewa, lakini Mungu aliwafanikisha, na wewe Mungu atakuvusha kwenye hilo hitaji lako. Na kama unahitaji maombi ama maombezi kwa ajili ya shida yoyote ulionayo, teso lolote ulilonalo, tabu yoyote ulionayo, karibu sana. Mungu ana majibu. Hakuna kitu ambacho nimewahi kumwomba Mungu akaacha kunijibu. Kikubwa tu Mungu anataka usimuombe kwa tamaa. Usimuombe kwa tamaa. Usimuombe Mungu kwa matamanio tu. Usimuombe tu Mungu utajiri, nataka utajiri halafu anasema leteni hoja zenye nguvu. Kuomba utajiri sio hoja yenye nguvu. Nataka utajiri halafu baada ya kupata utajiri nini kinafuata? Unaomba Mungu akupe gorofa, halafu baada ya kulipata hilo gorofa nini kitafuata? Okay, umemwomba Mungu akupe bilioni 20. Sawa, amekupa bilioni 20 leo. Nini hatima ya maisha yako baada ya kupata hicho ulichoomba? Sio kila ombi ni zuri. Wakati mwingine Mungu hakupi kwa sababu anaona akikupa utaangamia mapema.
Akikupa anajua kabisa wewe nikikupa wewe milioni 100 sasa hivi wewe unapotelea ba. Mungu anakuokoa. Mungu anajua akikupa wewe sasa hivi utapita mtaani huko utarushia watu na matope na gari yako. Akikupa gari leo ni shida. Lazima ukomae kwenye kiwango ambacho Mungu awe na imani na wewe. Kwa hiyo usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Maombi mengine unaomba kwa sababu umeona kwa watu. Umeona mtu tu ana baiskeli basi na wewe unaomba baiskeli. Umeona tu mtu ana Prado na wewe unaomba Prado. Umewahi kujiuliza baada ya Prado kupata nini kinafuata? Okay, umepata milioni 200 leo, umeenda kununua gari ya milioni 200. Umewahi kujiuliza maisha baada ya hiyo gari nini kinafuata? Kwa hiyo usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Inawezekana kabisa wapo wengine ni wanafunzi wako vioni, anatamani sana Mungu ampe elimu, apate degree ya kwanza, ya pili, apate na PhD. Sawa, tuambie una mkakati gani katika kumtumikia Mungu baada ya hiyo PhD? That's a very important idea. Lazima ufikiri, what's your vision? Nini maono yako baada ya kupata hicho unachokitaka? Nini maono yako? Hauna maono. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo ukikosa maono utamwacha Mungu. Utaona kwamba Mungu anakuchelewesha. Kumbe Mungu ndio sababu ya wewe kuwa hapo ulipo. Ushindi ulionao ni Mungu. Maisha ulionayo ni Mungu. Nataka nikwambie usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile kwenye maisha yako. Kwa sababu yoyote ile. Hakuna sababu iliyo ya maana yoyote inayofaa kukutenganisha na Mungu. Haleluya. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Ndio somo letu nasema hivyo. Lakini Matendo ya Mitume pia, kitabu cha Matendo ya Mitume, ule mlango wa 20, kuanzia 28 mpaka 31. Natamani sana ukausome kwa sababu ya muda sitasoma maandiko yote. Matendo ya Mitume 20 ule mstari wa 28 mpaka 31. Matendo ya Mitume 20, 28 mpaka 31. Labda nisome tu mistari michache ambalo neno hili linasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Anasema najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, Yesu Kristo alikuwa anasema mbwa mwitu wakali wataingia kwenu. Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu. Majaribu mengi yatakuja kwenu. Yapo mengi yatakuja, lakini sio sababu ya kumwacha Mungu. Anasema hao mbwa mwitu wakali wasilihurumie kundi tena, katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema mapotovu, wawavute hao wanafunzi wawaandamie wao. Wapo wengine watasema mengi ya uongo. Wapo wengine wataibuka, watumishi wa uongo wataibuka wengi, watakwambia mambo mengi, lakini hiyo sio sababu ya kumwacha Mungu. Mwingine anasema nimeumizwa. Nilikutana na dada mmoja anasema alienda kuombewa akafanyiwa kitendo kibaya na huyo mtumishi alienda kumwombea. Nikaambia hivi, sio Mungu amekutenda ubaya, usimwache Mungu. Mungu hana kosa katika hilo. Nasema kama ni hivi basi bora tu nirudi nilikokuwa zamani. Anataka kuyarudia matapishi. Anataka kurudia matapishi. Hapana, usirudi nyuma, usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. 31 anasema kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Yesu hakuacha kumwonya kila mtu, alionya kila mtu. Kwa nini wewe leo hii utafute sababu za kujitenga na Yesu Kristo? Kwa nini leo hii utafute sababu za kumwacha Kristo? Kwa nini? Hauna sababu yoyote ya kumwacha Yesu. Hauna sababu yoyote ya kumwacha Mungu. Hakuna sababu yoyote ya maana na kukatalia. Na kukatalia. Na ninapokukatalia hivi na kuimarisha sana kwamba kumbe kama ulikuwa katika hali ya kukata tamaa ama ulifikiri kukata tamaa au ulikutana na mtu ambaye anasema kama ni hivi basi wacha nifike mwisho. Hapana, mwambie hapana, huna sababu yoyote ya kumwacha Mungu. Haleluya. Usimwache Mungu. Usimwache Mungu rafiki. Nashukuru wote ambao mnaendelea kutap na kujoin.
Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, kwa sababu hakuna jambo lililo kubwa la kumshinda Mungu na hakuna jambo lililo la maana kumzidi Mungu. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Katika Nyakati wa Kwanza, Nyakati wa Kwanza 28 ule mstari wa 9. Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 ule mstari wa 9 na wa 10. Nitakusomea andiko hili, ikiwezekana tutamaliza na andiko hilo, lakini kumbuka msingi wa neno letu, usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, yoyote ile utajuta. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile kwenye maisha yako, utajuta, utajuta. Maumivu yake ni makubwa sana. Watu wengi sana wanatamani kurudi nyuma leo, hawawezi tena. Wanatamani kurudi nyuma tena, watafute ule uso wa Mungu, watafute ule upendo wa Mungu, hawawezi tena. Neema hii ni upendeleo tumepewa. Neema hii tumependelewa sana. Ikiwa uko kwenye jambo ambalo ni gumu sana, ambalo ni lango la dhambi, nenda mbele za Mungu kwa toba. Kaombe toba, kaombe rehema, kwa sababu Mungu anakupenda hata sasa amekupa uhai. Mungu anakupenda hata sasa amekuacha hai mpendwa. Amekuacha hai ni kwa sababu anakupenda, sio kwa sababu nyingine yoyote. Mungu amekuacha hai tu kwa sababu anakupenda. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 28 mstari ule wa 9 na wa 10. Hapa ilikuwa ni maonyo juu ya Sulemani. Anasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, na kuwa Bwana na kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikra. Basi kwani anasema ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Anaambiwa Suleiman. Anapoambiwa Suleiman, unaambiwa wewe, ninaambiwa mimi pia. Anasema hivi, narudia, nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako. Wewe hapo mjue Mungu wa baba yako, mjue Mungu aliyekuumba, mjue Mungu aliyekupa uhai, mjue Mungu, mjue Mungu, mjue Mungu, mjue Mungu rafiki yangu, mjue Mungu rafiki yangu, mjue Mungu, alafu ukamtumikie. Haleluya! Nashukuru sana ninyi ambao mnatap na kushare. Asante sana mwinjilisti tu sauti ya mtu aliaye nyikani. Asante sana baba, ubarikiwe. Hizi habari ziwafikia watu wengi sana sana sana. Amina, amina, ubarikiwe. Anaambiwa Suleiman, nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie. Sio tu mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie. Kwa nini? Kwa moyo, Kwa mioyo yote, anasema na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe. Ukimtafuta huyu Mungu ataonekana nawe. Anasema ukimwacha atakutupa milele. Ona ilivyo hasara, ni hasara kubwa. Acha utani, acha kufanya mzaha, acha kufanya uzembe, acha kujitenga na uso wa Mungu kwa sababu za kitoto, sababu zozote zile. Oh, nimeumwa mwaka mzima, Mungu ameniacha, kwa hiyo siwezi kumwabudu Mungu. Acha hiyo pumzi ulionayo, ni Mungu amekupa. Unasema oh, mimi nimetafuta fedha miaka 20 sijapata, watoto wanakuja tu juzi wanapata pesa. Zingekufaa nini kama ungepata pesa alafu ukafa? Mungu anakupenda mpendwa. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile kwenye maisha yako, utajuta. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Huna sababu yoyote ambayo ni ya maana ya kuweza kumwacha Mungu. Anaonywa hapa Suleiman, anasema ukimwacha atakutupa milele. Yaani ukimwacha Mungu tu, ukimwacha tu atakutupa milele, utatoka kwenye pendo la Mungu milele. Mstari wa 10 anasema jihadhari basi, jihadhari basi rafiki yangu, nikienda kumalizia nikwambie, jihadhari basi, kwani Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba atakayokuwa mahali patakatifu, uwe hodari ukatende hivyo. Jihadhari basi rafiki yangu, Mungu amekuchagua wewe leo hii unasikiliza neno hili, na wale watakaosikiliza na wale watakaofuatilia video hii, nasema hivi, Mungu amekuchagua leo hii ukaijenge nyumba. Watu wanafikiri kujenga nyumba ni kujenga hema kubwa kama hili hapa mahali nilipo. Hapana, kuijenga nyumba, Bwana Mungu anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ufanye mwili wako kuwa hekalu la Roho Mtakatifu, ufanye mwili wako kuwa mahali salama.
Mpende Mungu, zishike amri zake ukaishi. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile. Asanteni sana wote mliofuatilia. Ninatoka kidogo online, alafu baada ya hapo nitarudi kwa somo jingine. Usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, utajuta. Mwambie rafiki yako, mtie moyo. Ukimkuta mtu amevunjika moyo, usimcheke. Ukimkuta mtu anapitia wakati mgumu, usimcheke. Ukimkuta mtu ametengwa, usiuwe sababu ya kumshika mkono. Ukimkuta mtu amekata tamaa, uwe sababu ya kumshauri na kumuinua. Usimwache Mungu, ili watu wasimwache Mungu kwa sababu yoyote ile kwenye maisha, kwa sababu hakuna sababu iliyo ya maana na yenye nguvu inayostahili mwanadamu amwache Mungu. Hakuna hiyo sababu duniani. Hakuna hiyo sababu duniani. Mungu atabaki kuwa Mungu milele yote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote. Mpende Bwana Mungu wako sana sana sana. Ishi ukimtegemea Mungu, ishi ukimtumikia Mungu, kwa sababu hilo ndilo tumaini tulilopewa. Ishi ukimtegemea Mungu, ishi ukimwangalia Mungu, hilo ndilo tumaini tulilopewa. Haleluya. Basi nimekusihi sana kwamba usimwache Mungu kwa sababu yoyote ile, kwa sababu yoyote ile usimwache Mungu. Tulisoma kitabu cha Nyakati wa Pili 24 mstari wa 15 hadi wa 20. Tukasoma kitabu cha Nyakati wa Pili pia 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tumesoma pia Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 mpaka wa 31. Tumesoma pia Nyakati wa Pili 19 mstari wa pili na wa tatu. Tumesoma pia Yakobo 4 mstari wa 7 na wa 8. Tukasoma pia Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9 na wa 10. Tumesoma pia maandiko katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 11 mpaka wa 18, kwamba hata katika kushiba, ukiwa na fedha, fedha yako ikiongezeka, ukila ukashiba, ukawa na ng'ombe wengi, ukawa na kondoo wengi, usimsahau Bwana Mungu wako. Usije ukasema ni nguvu zangu na akili zangu zimenipa huo utajiri. Usije ukasema hivyo. Maana Bwana Mungu ni Mungu akupaye nguvu za kupata huo utajiri. Lakini pia ukiwa maskini usimsahau Mungu. Uko hai wewe, bado liko tumaini. Ukiwa bado unamuomba Mungu na kumtumaini Mungu, ushindi uko karibu sana na wewe. Mungu akubariki sana. Wacha nikuombee tukamalize. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji huyu ambaye ameungana pamoja nami, na mimi pia umenifundisha. Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili mtakatifu. Asante kwa wema na fadhili zako. Yesu Kristo alifanya neno hili, e Bwana, liendelee kuishi na kuenea duniani, maana tunahubiri maandiko haya matakatifu sawa sawa na agizo lako, e Bwana. Ulisema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, ili kila aaminie na kubatizwa aokoke, naye akapate uzima wa milele. Mungu wangu, asante kwa ajili ya kila mmoja atakayepata ujumbe huu, ikiwa ni mwaka huu 2025, mwaka 2026, mpaka miaka mingine mingi, hata miaka 100 ijayo. Yesu Kristo, neno hili likamkumbushe kwamba hakuna sababu yoyote ya kumwacha Mungu ambayo ni ya maana, maana watu wakimwacha Mungu majuto yake ni makubwa. Mungu wetu, tufundishe kwa upendo na kwa lugha iliyo nyepesi, tukupende wewe, tuishi katika neno lako. Amen. Amen.